Natumaini mko salama watazamaji wa DJ Fine Plus 257 TV. Kama mnavyoona niko na star mkubwa kutoka Bongo Flava, pia ni mwanamuziki. Mambo nzima.
Bwana poa sana. Niko poa, nashukuru Mungu.
Bwana Meja kutoka Burundi.
Oh, nafurahi sana.
Aha. Ulikuja Burundi mara moja, ulipiga show na tukaona ukafanya kazi pia na wasanii wa Burundi. So kazi ile imeishia wapi?
Nafikiri kazi ilikuwa iko kwenye mikono ya maproducer wa Burundi ambao wao binafsi ndo wanajua wana market yao iko vipi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeajiriwa tu, nimelipwa kwa ajili ya kufanya ile kazi which tulifanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri usambazaji na kila kitu iko mikononi mwao. Sina information sana, lakini nafikiri itatoka tu soon.
Tukiangalia upande wa filamu uko poa sana, lakini sasa hivi tuna muda mrefu tujaona filamu yote ambayo HEMEDY SULEIMAN amecheza. Why?
Ni kwa sababu soko la filamu limeshuka, na kama ukifuatilia utagundua wasanii wengi unaowajua hawapo sokoni sasa hivi, especially kwenye movies, kwa sababu bado maslahi yamekuwa yako chini. Kwa hiyo hatuko tayari kupoteza pesa kutengeneza kazi nyingi ikiwa faida bado ni ndogo. Kwa hiyo bado tunakomaa na serikali na tunakomaa kuweza kupata madistributor ambao watatulipa fedha ambazo zinaendana sana na kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo it's more of kuhitaji support zaidi kutoka kwenye serikali kudhibiti pamoja na kutupa nafasi ambayo itatuwezesha sisi kuuza kazi zetu pamoja na kumiliki ile wanasema haki miliki, kwa maana kazi unakuwa huiuzi moja kwa moja, unaimiliki wewe, unaiuza kokote pale unapojisikia. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa challenge kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tunaonekana zaidi kwenye series, ila ukifuatilia ma TV, ma series tunaonekana kila siku. Kama mimi leo tu nimeonekana, kwa hiyo kuna series ambazo zinaruka kwenye TV tofauti tofauti, watu bado wanatuona. Kwa hiyo wasife moyo, kazi nyingi zitakuja tu. Ni kipindi cha mpito, tunajaribu kujiweka sawa.
Tukitoka upande wa filamu hata upande wa mziki pia umekaa kimya, tujaona video mpya kutoka kwa HEMEDY SULEIMAN.
Yes.
Hiyo vipi?
Kiukweli kwenye mziki niliamua kujipa break kwa sababu nilikuwa nahitaji timu ambayo nitaanza nayo kazi ikiwa ina usimamizi mzuri wa kazi zangu. Kwa hiyo niliamua kuwa break kwanza, but sikuwa nimesimama kurekodi nyimbo, na rekodi kila siku, nikipata muda niko studio. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni management yangu ambayo niliibomoa na tengeneza mpya kwa lengo la ku come back na kazi nzuri, na vile vile unajua saizi mziki ni biashara kubwa, kwa hiyo lazima uwe na mipango. Kwa hiyo nikasema isiwe tu natoa nyimbo ili mradi watu wanaona nyimbo zinatoka, lakini zitoke nyimbo na mipango vile vile, kwa maana kila kitu kiende sawa. So niko kwenye transition period, lakini muda si mrefu watu wata experience kazi mpya. Nafikiri September tunatoa video 3 na kazi 3 mpya. Kwa hiyo I'm coming back. Unajua talent ikiwepo, there's no problem anytime.
Kinyume na tulivyokuona na msanii wetu wa Burundi Lolilo, hakuna msanii mwingine ambao labda una project ya kuweza kufanya naye? Ukijaribu kuangalia kwenye muziki wa Burundi unaweza kusema huyu naweza nikamtafuta tukafanya naye kitu.
Kuna mshikaji mmoja nilisikia kazi zake, nilitamani sana kufanya naye kazi. Jina kidogo limenitoka, lakini ndio nafikiri jamaa anakubalika sana Burundi, wanamuita, hebu nitajie wasanii kama watatu wa Burundi, nitakwambia ndio huyo. Wa kiume.
Kama watatu, kuna Fizo, kuna Sat B, kuna
Huyo Fizo, that one Fizo, yes.
okay. Ulisikia muziki wake ukasema unatamani kufanya naye kazi.
Yes, kufanya naye kazi. Kwanza nilisikia sifa zake nyingi, kwa hiyo nikasema hebu jamaa nitafutieni nyimbo zake nisikilize. Kwa hiyo nikasikiliza nikaona jamaa na kitu. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu wa Burundi ambao natamani kufanya nao kazi. Fizo, yeah, nimekumbuka jina sasa.
Na sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi na HEMEDY SULEIMAN anafanyaje? Anapitia wapi haswa?
Kutokana na kwamba nilisimamisha management yangu, sasa hivi naanza na mpya. Kwa hiyo itakapokuwa tayari timu iko poa, nani wa kumuona, nitatoa hizo taarifa. Ndio maana nikasimama kimziki kwanza. Ila natumai kwenye mwezi wa 10 kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu tutaweka press conference ambayo itaelezea kila kitu na namna gani nakuja kwa ajili ya ujio wangu mpya kwenye music.
Kitu ambacho mashabiki wako hawajui kutoka kwa HEMEDY SULEIMAN.
Kitu ambacho hawakijui ni kwamba mimi sasa hivi mtu mzima, baba na watoto 6. Kwa hiyo majukumu ni mengi na nafurahi kwamba nimepata watoto 6 ndani ya umri mdogo na miaka 30 na watoto 6. Kwa najivunia, wajue nashukuru sana.
Hongera.
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Sina cha kuongeza, watoto 6 kwa miaka 30 kwa mama mmoja au?
Kila mtu na mamake.
Hongera sana.
Thank you so much.
Watazamaji wetu, tulikuwa na Hemedy Suleiman, wengi wanamfahamu kwa mafilamu pia kwa mziki. Anakuambia anajua kwenye mziki wa Burundi, kinyume na kuwa tulimuona akiwa pamoja na Lolilo wamefanya naye kazi. Kuna hata mwingine msanii ambaye anakuambia alisikia kazi zake. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuona unafuatilia mziki wa Burundi.
Nashukuru sana.
Thank you.